Wale ambao wako karibu na wewe sana, katika marafiki wa karibu, mnafanya nao, mnaamiliana nao kibiashara, hawa vile vile watakuwa ni siku chache, masaa, siku, wiki, wiki mbili, lakini mwisho pengine pale pale mazishini jamaa wapiga stori za kazini, washasahau wamekuja kumleta nani, na mwisho watarudi kwenye vicheko vyao. Na watu labda wale ahli zako, mkeo, wanao, wataendelea na huzuni siku kadhaa, miezi 4 na siku 10, lakini baada ya hapo utawekwa kwenye archive, kwenye faili ya zilizopendwa, hauko tena duniani. Haya ndiyo maisha yameisha, intahat qissatu dunia. Maisha ya dunia yote kisa chake kimemalizikia hapo. Jamal, urembo waliokuwa nao lau utafufuliwa baada ya wiki, walokuwa wakipenda kwa sura zako watakukimbia, hawezi kukushuhudia. Mali yako, afya yako, watoto wako, kila ulicho nacho, ujue hapo ndio habari yake imeisha. Lakini sasa yaliyobakia ni wewe na masala yanayokukabili ndani ya kaburi lako. Wapenzi waumini, tujitahidi sana na taamal fil faraidhi. Kila mmoja ajiulize, mimi kuna mambo ya lazima Allah ameniwekea ni wajibu niyafanye, kuna mambo ya faradhi kama ibada. Mimi naswali swala tano kwa jamaa. Wajua faida ya kuswali kwa jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali safu ya kwanza, akawahi safu ya kwanza, huyo anaingia katika sifa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi. Anaipata swala ya malaika na Allah, unajumuisha kwenye swala ya Mtume inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mtu wa pili anayeswaliwa na Allah na malaika ni yule mwenye kupigania safu ya kwanza kwenye swala. Ni wangapi sisi muhimu kuswali, muhimu kuswali. Jamani, lazima kila mmoja wetu ajiulize, mimi kuna mambo ni faradhi kwangu, nimeyapa uzito kiasi gani katika maisha yangu? Kuna mambo ya sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Mwanadamu kila atakapojikaribisha kwangu kwa kufanya sunna nyingi, mimi nitampenda. Wewe hutaki kupendwa na Allah, uenda kwa nani? Ni mgeni wa nani usipopendwa na Allah? Sadaqatu sirri, kuna sadaka za siri. Hali hizi ngumu, tunajua majirani zetu, tunajua watu wetu, tunawajua katika waumini wetu kuna watu wana hali za chini. Usikose fursa kama hizi, kwa sababu mara tu dunia hii hujui wewe uko katika mautati kubra au sughra. Amalun salih, salatul layl, lakini pia tuliangalie sana jambo la husnul khuluq, tabia njema, kwa sababu tabia njema ndiyo fensi inaolinda amali zako. Waweza kuwa na swala nyingi, kwa tabia yako mbovu zikachukuliwa zote. Siku moja Hasan al-Basri amekuja mtu ameanza kumsengenya mwenzake. Kuna nini? Amwambia, mimi nazitafuta hizo hasanati, wewe hata kunifanya zichukuliwe na wengine. Kama nimeamua kumgawia mwingine, nitamsengenya babangu na mamangu, kwa sababu hakuna watu naowapenda kama baba na mama. Lakini zichukuliwe na watu hata siwajui. Nenda angalia leo sisi maskani haifani bila kumtaja mtu, hainogi bila kuzungumza watu, mtaje yule, mtaje yule, mumzungumze mtu. Pengine dhambi kubwa muhsanati, mutaje wanawake wa watu, binti za watu ambao hamuna ukweli mnayoyasema, umsingizie machafu na hali hana. Mmoja katika salafu saleh, kama sikosei, Sufyan Thauri asema hatari ya kumzungumza binti ya mtu vibaya ni kwamba asema Lau utamzungumza binti wa wakati wa Nuh vibaya, wewe umesikia story ya mwanamke mmoja zama za Nuh, siku ya Kiyama utaadhibiwa nayo. Ni habari umepata kwenye vitabu hivi za Israiliyat, ukazungumza tu kuhusu mwanamke alifanya uchafu huu, kumbe si kweli. Zama za Nuh, hisabu hii ya kungoja siku ya Kiyama. Lakini leo maskani zetu ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hivyo tabia njema hili liwe ni jambo muhimu katika mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Wapenzi waumini, tujue kwamba hapa duniani muda ya sira ni muda mfupi tu tuko hapa, lakini malipo yanayopatikana mbele ya Allah ni makubwa. Na malipo haya tumewekewa sisi. Nahmadullah anna Allah ja'alana ala tariqil janna. Sisi Waislamu, Allah ndiye katuweka kwenye barabara ya pepo. Kule kusema kama alivyosema Mtume, man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Sisi ndio tunaosema la ilaha illa Allah. Tujivunie na kalima hii, kalima yenye uzito sana. Tusiharibu kwa kuishirikisha kwa maneno Merry Christmas, Happy New Year. Waingia kwenye ukafiri, waipoteza. Unajua siku ya Kiyama, namalizia khutba yangu na mja mmoja mwanadamu atakayekuja mbele ya Allah ana faili 99 sijilla, ana faili 99 za madhambi, 99 files imejaa, moja kati ya mbingu na ardhi. Ataulizwa huyu mwanadamu, waonaje, una shaka umedhulumiwa katika haya madhambi mengi hivi? Sema sina shaka. Allah tabarak wa taala amwambia, unacho cha kukusaidia? Asema sina. Faili 99 na nini tena ya Allah? Lakini huyu hakumshirikisha Allah, hakuwahi kufanya amali ya shirki. Allah tabarak wa taala atatoa bitaka, kadi moja italetwa, kadi yenye neno la la ilaha illa Allah, itawekwa katika upande mmoja wa mizani na faili 99 upande wa pili. La ilaha illa Allah itajinyenyua na iwe ni sababu ya kuingia janna. Usitezee tauhid, usijiingize katika ushirikina. Na moja katika mbinu ya kuingia kwenye ushirikina, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu na yeye tayari yuko pamoja na wao.